Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tumekuja na alama takriban 7 za kumtambua kwamba mganga huyu au tabibu huyu ni mchawi. Yaani alama 7 za kumtambua mchawi. Ndugu yangu katika imani, na kuomba mada hii isikilize kwa makini sana. Ni darasa muhimu sana kwa sababu ndani yake ina faida kubwa na kuwatambua wale ambao tunakwenda kupata tiba kwao na kupata matibabu kwamba hawa si watu wa kawaida. Kwa hiyo ni vyema ukasikiliza kwa makini ili ukaondoka na faida katika darasa hili. Na lazima tukubali kitu kimoja ndugu zangu. Tukubali kwamba huu uchawi upo. Maana kuna baadhi ya watu wanapinga kabisa kwamba hakuna, lakini tufahamu kwamba upo. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an katika sura ya pili aya 102 anasema ma kafara Suleiman walakinna shayatina kafar yuallimuna an-nasa sihra. Nabii Suleiman alayhi salam hajakufuru, lakini mashaitani ndio waliokufuru ambao walikuja kuwafundisha watu uchawi. Kwa hiyo huu ni kitu kibaya, kwa sababu kwanza Mwenyezi Mungu ameukataza, na mwenye kufanya mambo haya basi ajiandae makazi yake kwa wapi? Wa motoni. Na wanaharibu sana katika maisha ya watu, wanawafarakanisha watu, wanawatesa watu, wanawapa watu maradhi. Kuna mambo mengi mabaya sana ambayo wao wanayafanya. Sasa leo nitakupa alama takriban 7 za kumjua kwamba huyu nilomwendea huyu si mtu wa kawaida, huyu ni mchawi. Maana inawezekana wewe ukawa una jambo lako, unataka ukawa na shida yako, ukaenda sehemu ukadhani kwamba hapa nilipokwenda ni sehemu sahihi, kumbe sehemu uliyokwenda umeingia pabaya. Sasa kuna baadhi ya mambo tutaeleza hapa, na haya inawezekana ukamwendea hata mtu mwingine ambaye labda kavaa kanzu, kavaa kofia, na wewe ukahisi kwamba huyu anakwenda katika misingi ambayo sahihi, kumbe naye ni mchawi. Sasa kuna baadhi ya mambo ukiyaendea na ukiyafanya, basi unaingia moja kwa moja katika shirki na unaingia moja kwa moja katika swala zima la uchawi. Kwa hiyo leo walillahi alhamdu tunakwenda kueleza mambo takriban 7. Ukiyaona haya 7 kwa tabibu, basi jua wazi kwamba huyo ni mchawi. Zishike vizuri, chukua peni yako, karatasi, anza kuyaandika moja baada nyingine ili uweze kujitahadhari na watu kama hao. Ukiwaona katika alama kama hizo, dalili kama hizo, jua kwamba huyo ni mchawi. Ya mwanzo kabisa, utapoenda wewe kwa tabibu, umefika kwake mtaalamu yule, baada ya mazungumzo au kabla mazungumzo, alafu yeye akakuomba athari ya nguo yako kutoka katika mwili wako. Maana kwamba labda akataka nguo yako ya ndani au nguo ya kawaida, ama akataka nywele zako, ama akataka kucha yako, ama akataka mate, chochote kile ambacho ni athari katika mwili wako. Basi ukiona anaomba kitu kama hicho, jua huyu bwana sio mtaalamu, huyu ni mchawi na hafai katika swala zima la matibabu. Kwa hii ni alama ya kwanza kumjua kwamba huyu ni mchawi. Na hii si kwa mtaalamu tu. Hii hata ukiona mtu unaishi naye nyumbani kwako, lakini anavizia baadhi ya vitu havipati kwako wewe. Mfano labda umeanika nguo wani, ukaona ghafla tu nguo yako imeibiwa. Ukimkuta nao huyo ambaye kachukua hiyo, basi jua huyo ni mchawi. Hii ni alama ya kwanza kabisa mtu kutaka athari ya nguo yako, yani kitu ambacho kimekaa katika mwili wako. Na hapa nitoe tahadhari vile vile kwa mama zetu, dada zetu. Mara nyingi sana wanapenda sana kuwazima na nguo sana. Kavaa huyu nguo, pengine kabla hajafua na kuona na mwazima mwenziwe. Hii kitu hii, mama zangu, dada zangu, jihadharini sana. Akipata mtu kitu kama hichi anakuwa anakuumiza shekhe. Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya sana kitu kama hichi. Kwa hiyo jambo la kwanza ndio hilo, kwamba mtu kupata athari ya mwili wako. Ukimwona mtu anadai athari ya mwili wako, jua huyo mtu ni mchawi. Hiyo ni ya kwanza. Hiyo ni ya kwanza. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili, athari ya pili ambayo tunakwenda kuieleza hapa, ukienda kwa mtaalamu au kwa tabibu, Alafu katika miongoni katika masharti yake ukaambiwa ujifungie ndani, yani kwa maradhi yako wewe basi unatakiwa ukae ndani labda siku 5, siku 6, yani ujitenge kabisa na watu. Ukipewa masharti kama hayo, jua huyo alikupa masharti hayo, huyo sio tabibu, huyo ni mchawi shekhe, huyo ni mchawi. Kwa hii ni alama ya pili ya kumtambua kwamba huyu ni mchawi, anakutaka ujitenge na watu, ukae pengine bandani au uhame katika mji wako, ukae porini, ukae sehemu gani sijui, lakini wewe umejitenga na watu. Hii ni alama ya pili kujua kwamba huyu ni mchawi. Lakini dalili ya tatu katika zile saba, ya tatu, kama umekwenda kwake yeye au katika matibabu yake akakwambia kwamba usitie maji mwili wako, yani usiguse maji katika mwili wako kwa masiku kadhaa, mfano labda siku 7, mfano labda siku 10 ama siku 40. Ukiona umepewa sharti kama hilo, basi tambua huyo aliyekupa hilo sharti hilo, huyo ni mchawi. Hii ni dalili ya tatu ya kumfahamu kwamba huyu aliyomfanyia tatiri au huyu tabibu au huyu mganga, huyu ni mshirikina, huyu ni mchawi na hafai kufanya tiba kwake yeye. Kwa hiyo hiyo ni alama ya tatu ya kumtambua kwamba huyu iliyokuja kwake huyu ni mchawi. Alama ya nne au dalili ya nne, kipindi kile umeenda kwake yeye, alafu katika mambo mengine yote anakuomba mkono wako, labda nipe mkono wako niangalie, ukampa hivi akaangalia, nipe mkono wa kushoto niangalie, akaangalia. Ukiona anadai mikono tu kuangalia, si ya huyu sio tabibu, huyu ni mshirikina, huyu ni mchawi. Hii ni alama ya nne ya kumtambua kwamba huyu mtu niliyomwendea sio mtu sahihi, huyu mtu ni mchawi. Kudai mikono yako angalie, kudai si kitu gani kiangalie. Hii ni alama ya nne ya kumtambua kwamba huyu ni mchawi. Ya tano ni pale unapoenda kwake alafu akakupa vitu. Mfano labda anakupa vitu fulani, bana hii kafukie sehemu fulani, sijui kafukie huku, kafukie huku. Ukiona unapewa vitu kama hivyo vya kwenda kufukia fukia, jua kabisa huyu nilomwendea sio tabibu, huyu ni mchawi. Ukipewa wewe sehemu umeenda na matatizo, aidha labda una mambo ya kimaisha tu ukaenda kupata dua kwake, au umeenda kwa matabibu hawa wengine wa kienyeji, lakini ukapewa vitu ukaelekezwa kama hivi, nenda kafukie hapa, kafukie hapa, kafukie hapa, basi hivyo unavyopewa hivyo, au huyo mtu aliyokupa huyo, tambua hizi ni miongoni katika alama za kumtambua kwamba mtu huyu ni mchawi. Hiyo ni alama ya ngapi? Alama ya tano. Lakini ya sita, pale unapoombwa aidha picha yako au wanakuuliza nitajie tarehe yako uliozaliwa, nitajie mwaka wako uliozaliwa, nitajie siku yako uliozaliwa. Ukimsikia anadai vitu kama hivyo, basi tambua hiyo ni alama ya sita kwamba mtu huyu ni mchawi. Na mara nyingi wanaulizia mpaka jina la mama, mpaka jina la mama. Kwa nini asilihitaji la baba, anahitaji la mama? Basi tambua kwamba huyu mtu ni mchawi. Hiyo ni alama ya sita ya kumtambua kwamba huyu tabibu nilomwendea huyu ni mchawi. Ya saba na ya mwisho, ni pale aidha labda anafanya kisomo au kuna mambo anayofanya, lakini kuna lugha ambayo anaiongea, lugha ambayo haieleweki. Yaani kuna baadhi ya lugha mtu anaweza kaongea lakini lugha yenyewe haieleweki. Yaani kwenye Kiarabu hakipo, kwenye Kiingereza hakipo, kwenye Kiswahili hakipo, kwenye Kichina hakipo. Yaani lugha ambayo haieleweki. Anasoma soma kile lugha hii haieleweki. Tambua kwamba huyu bwana sio tabibu, huyu ni mchawi. Hizi ni miongoni mwa alama saba nimekupa. Ukienda kwa mtu yeyote mtaalamu au sijui nini, ukiona mazingira kama haya, hata kama kavaa vilemba, hata kama amevaa kanzu, hata kama ana tasbihi, tambua kwamba hizi ni miongoni katika alama za kumtambua kwamba mtu huyu ni mchawi. Tumezieleza hizi ili wewe uweze kuzielewa na uweze kuzitambua, lakini cha msingi kabisa uweze kujihadhari nazo na watu kama hawa, kwa sababu hawa tayari washamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna tiba yenye masharti kama haya. Kwa hiyo hizi ni miongoni katika alama saba nimekueleza. Ziko baadhi nyingine nyingi, lakini hizi ndio alama kuu za kumtambua kwamba huyu nilomwendea, huyu si mtu wa kawaida, huyu ni mchawi. Insha Allah tukutane katika darasa lijalo katika vipindi vyetu, na insha Allah tutakuletea vipindi vingi vizuri, na tumepanga katika mwezi wa Shaabani basi kuleta mada mbalimbali za kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hizo zitaanza itapotimia Shaabani 20 kwenda Ramadhani, bi maana maandalizi ya Ramadhani tutakuwa tunaanza nayo hayo mpaka kwenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwani tukifika itakuwa tunafika katika kuzungumza mada muhimu zile zinazohusu sana mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hiyo leo tumekuletea darasa hili la dalili saba za kumtambua kwamba huyu ni mchawi, na inshallah kwa uwezo wa Allah na imani umezishika Na imani umezikamata, basi cha msingi zifanyie kazi ili uweze kuziepuka pindi utapoenda kwa mtu mwenye mazingira na hali kama hiyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.